Leo ni Derby Day, Aprili 16 mwaka 2023. Wapo walotoka Tanga kwa Mkapa wameshatinga, shabiki Simba na Yanga, uwanja umefurika. Hizi ni ripoti za mapema kutokea Benjamin Mkapa Stadium. Hapa nikuambie tu kwamba watu wamejichanga wa Bagamoyo Mapinga, wengine kutoka Mwanga kushangilia yao Simba ama Yanga. Na nikwambie tu kwamba vibe lipo la kutosha kweli kweli, kwa kuwa hakuna anayepinga ukweli kubananga kwamba Simba na Yanga sasa zimejipanga. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Asalamu alaikum mwana michezo popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina ya wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali wa mwituni Simba Lunyasi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, vinara wa ligi na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Ripoti kutokea geti la Benjamin Mkapa, geti nambari D, kama ambavyo nashuhudia foleni zimekwisha kuanza. Mashabiki wale wa mapema mapema tayari wamekwisha kuanza kupanga foleni wakisubiri kufunguliwa kwa mageti tu rasmi waanze kwenda kushuhudia ama kujiandaa kushuhudia mbilinge mbilinge hizi ambazo zinataraji kuanza majira ya saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu tuzungumze nao baadhi ya wachache ambao tunaweza kupiga nao story kuelekea kwenye mchezo huu, na kila mmoja akionyesha kile kwake ambacho ako nacho kuelekea kwenye mchezo huu. Bana, inakuwaje?
Fresh kama fresh kabisa kama kawaida.
Mambo mazuri kama kawaida. Mbona umejificha?
Ah, kawaida tu. Mimi mnyama.
Hujataka kuvaa jezi?
Eh, mimi mnyama blaza.
Una wasiwasi au?
Ah, hamna.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Alfadi.
Baba, tuambie namna ambavyo umejiandaa.
Ah, bana mimi nimejiandaa kama mwana Simba, chochote kitakachotokea, chachotokea.
Sawa sawa. Ah, wewe uko kwa lolote lile kwamba chochote kitakacho fresh tu.
Eh, maana mpira ni matokeo matatu.
Sawa sawa.
Eh, chochote kitakachotokea fresh tu.
Wewe uko fresh. Hamna maana hujavaa jezi.
Ah, hamna, hamna.
Ah, sio kwamba una wasiwasi haya hapa naweza katokea mtaani huko nsi.
Eh,
Shindwa kuelewa huko.
eh, eh, ndio hivyo bana.
Basi sema mapema sana mwanangu kwenye foleni. Una wasiwasi nini? Unaweza kukosa nafasi baadaye au?
Hamna, sina. Ah, si unajua dabi blaza.
Okay, mambo yanakuwa mazito au sio?
Eh. Eh, mwanangu.
Bana, vipi mwanangu? Na usi wako wananchi.
Salamu za mambo fresh fresh kama kawaida.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Mayunga Kiao kutoka Shinyanga.
Umetokea wapi? Kutoka Shinyanga?
Yeah.
Kutoka Shinyanga ndio umekuja kwa ajili ya mechi au upo mjini hapa?
Nipo mjini huko.
Ah, upo mjini hapa. Kwa shughuli zetu tunafanyia mjini hapa.
Yeah. Shughuli zangu zipo mjini.
Tuambie namna ulivyojiandaa kwenda kushuhudia
Ah, nimejipanga Tanzania, nimejipanga kwa ajili ya alama tatu za muhimu.
alama tatu za muhimu.
Yeah.
Ni kama mna uhakika hivi wananchi.
Tuna uhakika ndio.
Kwa nini?
Asilimia.
Kwa nini mna uhakika kiasi hicho?
Ah, kupanga na kikosi chetu kipana.
Ah, kikosi kipana.
Yeah.
Bana, vipi?
Bwana fresh.
Unaitwa nani?
Twa David.
Bana, tuambie namna ambavyo umejiandaa kwenda kushuhudia mbilinge mbilinge ndani huko.
Na bwana, mimi na uhakika na kikosi kizuri.
Eh? Kikosi kizuri.
Kikosi kizuri.
Kikosi kizuri kilifungwa kina ihefu hichi kikosi kizuri.
Ah, hayo matokeo tu ligi katika ligi kufungwa kitu cha kawaida.
Ah, okay, jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida, lakini mnyama tunamchinja.
Kwa hiyo hamna. Lakini si na leo pia inaweza kuwa jambo la kawaida au?
Hapana, hapana, ukiangalia rekodi tuna miaka mingapi tushamfunga huyo.
Mnatembelea rekodi.
Ah, mbali na kutembea rekodi na kikosi pia kizuri.
Kikosi kizuri. Kwani wao chao kibaya? Chao kwao kibaya?
Cha kwao tia maji, tia maji.
Eh. Kwa nini tia maji tia maji? Kinacheza ligi kuu, ligi ya mabingwa ujue.
Ah, kinacheza ligi ya mabingwa ndio hivyo, ndondokela ndondokela.
Ah, wanabahatisha kule ligi ya mabingwa.
Wanabahatisha.
Jamaa anacheka hapa. Wewe vipi mwanangu? Mbona unacheka?
Fresh.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani? Mbona unamcheka mwenzako?
Shabani. Ah, nimefurahi maneno yake.
Maneno yake.
Eh, sana.
Umeenjoy? Ana imani yake vipi? Unaamini kwenye kile alichokizungumza?
Ah, ana chochote.
Ana chochote?
Muongo tu, anajua kweli ana ukataa.
Anaujua ukweli, ukweli gani?
Eh, ukweli si tupo kimabingwa, ligi ya mabingwa.
Ah, nyinyi mpo ligi ya mabingwa.
Eh.
Kwa hiyo yeye tu anataka kujidanganya.
Yeye yupo ameshirikishwa yeye, kwa hiyo anajitetea tetea hivyo.
Anajitetea tetea tu.
Eh.
Uoga.
Uoga huo.
Lakini naamini leo eti kwa rekodi tangu mwaka 2019 nyinyi hamjamfunga kwenye ligi kuu. Kwa hiyo leo anaenda kuendeleza ubabe wake.
Ah, sidhani kama itawezekana, maana kikosi chetu na sisi tunajiamini kiko vizuri.
Eh.
Eh, tutaangalia uwezekano wa kufanyaje?
Lakini uwezekano upo wa kushinda au?
Sisi upo uwezekano wa kushinda.
Wao.
Wao sidhani.
Kwa nini haudhani wao?
Kikosi chao ukiangalia kikosi chetu kwa mchezaji mmoja mmoja yuko bora tofauti na wao.
Ah, okay.
Eh, mchezaji mmoja mmoja.
Mchezaji mmoja mmoja. Unamlinganisha nani na nani hapo? Hebu tuweke mmoja.
Eh?
Baleke na nani?
Bareke?
Baleke na Mayele.
Ah, hamna kitu.
Nani hamna kitu?
Mayele anakaa.
Ah, Chama na Aziz Ki.
Eh.
Nao pia hamna kitu.
Ah, blaza.
Bana. Eh. Ba jamaa anafurahia hivyo namna ambavyo anajiandaa kikosi chake kwenda kumkabili Dar es Salaam Young Africans mapema hivi leo. Mchezo utaanza majira ya saa 11 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ni mchezo fulani wa kusisimua kwa sababu kuna uwezekano Young Africa wakawa na mstari wa kijani zaidi iwapo watapata matokeo ya kutangaza ubingwa katika mchezo. Wakipata alama tatu basi itakuwa safari nzuri ya wao kutangaza ubingwa. Lakini Lunyasi kwa mujibu wa kocha wao pamoja na nahodha wao Msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala wamesema itakuwa ni aibu ya mwaka Lunyasi watangaziwe ubingwa mbele yao, yani Yanga atangaze ubingwa mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Kama ambavyo unashuhudia, hizi ni foleni, namna ambavyo mashabiki wamekwisha kuanza, wanasubiri hapa na shaka muda wa mageti tu kuanza kufunguliwa ili washuhudie wenyewe kile ambacho kimeandaliwa ama kile ambacho watakwenda kukishuhudia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ambao shughuli kubwa iliyopo ni kushuhudia mbungi hili ambalo limesalia mechi chache ama mechi kadhaa kuona ligi kuu kwa mwaka 2022 2023 inatamatika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo hapana shaka burudani ya namna hii kila mmoja anatamani kuweza kuipata, kila mmoja anatamani kuweza kuishuhudia kwa namna moja ama nyingine. Na hivi ndivyo ambavyo pengine tunaweza kuzungumza kwa namna gani ambavyo wenyewe wanaweza kuwa na hamasa ya hali ya juu kweli kweli kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Lakini huku shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea, biashara zile za vya kuongezea vibe vya kushangilia, lakini vinywaji, vyakula, shughuli zikiwa zinaendelea ili kuhakikisha wale ambao hawajafunga ama hawapo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wanaendelea kujipatia kadiri muda unavyozidi kwenda. Hii ni barabara ya taifa hapa Chang'ombe, Dar es Salaam. Ukiwa unashuhudia barabara ni nyeupe kweli kweli. Kumbuka leo ni weekend. Kwa hiyo hapana shaka purukushani zile za hapa na pale sio nyingi sana, kwa hivyo kuna uwezekano wa hali ya juu kweli kweli tukawa na salama bin salmini kushuhudia mbungi hili la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wakati huo shughuli nyingine zikiwa zinaendelea za hapa na pale kama ambavyo nimekujuza, mauzo ya jezi yanaendelea, jezi zikiwa zimetundikwa pale, jezi za wananchi, jezi za mnyama, kila mmoja yule anayetaka kuipata ile ambayo itakuwa furaha kwake anaweza kuipata kwa kadiri ambavyo anaweza kushuhudia kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo nashuhudia hivyo, uzi mweusi, mwekundu, mweupe, ule wa kijani wenyewe wanaita wa majengo majengo, nenyewe pia unapatikana kwa namna hiyo kama ambavyo unashuhudia. Ni biashara ambazo kwenye kipindi kama hiki hapana shaka wale wafanya biashara basi shughuli zinakuwa nzuri kweli kweli. Haya ni yale tuliyoyazoea, yale ya kupuliza mavuvuzela yalikuwa maarufu sana kwenye kombe la dunia la mwaka 2010 pale Afrika Kusini, ndio yalichukua umaarufu sana mavuvuzela, yalipulizwa sana kwenye fainali za kombe la dunia mwaka 2010 pale Afrika ya Kusini jijini Johannesburg, na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea. Hii ni biashara ya matunda kama ambavyo unashuhudia hivyo ikiwa inaendelea. Wale ndugu zangu na mimi mafenesi, huli ili mpaka upake mafuta ya kupikia. Sasa utajiuliza namna ambavyo mambo yalivyokuwa ajabu kweli kweli. Hayo ni mafenesi, shughuli yake ikiwa inaendelea namna hiyo. Na yote kwa yote ni kujuza tu kwamba burudani zote zinaendelea ama kila lile ambalo linaendelea kutokea hapa Benjamin Mkapa Stadium kuelekea kwenye mbungi hili la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mnyama Simba yuko nyumbani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kama ambavyo unashuhudia hivyo. Nikwambia tu kwamba saizi ni mapema anavyozungumza nayo majira ya saa 4 za asubuhi. Tayari kila kitu kikiwa sawa bin sawia, wafanya biashara wakiwa wao ndo wamekuwa wa kwanza kuja kuhakikisha kwamba wanaandalia wale wote watakaokuja, basi wajipatie kila kile ambacho kitakuwa muhimu kwa upande wao ama kitakuwa kizuri kwa upande wao. Kwa hiyo hapana shaka ya aina yoyote ile kwamba hivi ndivyo hali ilivyo kwa muda huu wa asubuhi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nje ya dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tunataraji kwenda kushuhudia mbungi la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bingwa na makamu bingwa wanakwenda kukutana hivi leo. Kuna uwezekano pia mmoja akatangaza ubingwa hivi leo, hapana shaka ya aina yoyote. Malkia wa Ayoma Zei Mohamed naye tayari amekwisha kuwasili hapa kushuhudia kila kile ambacho kinaendelea, mambo yanakuwa mazuri. Asalamu alaikum. Mambo mazuri, umependeza.
Waalaikum salaam, kwema? Mazuri ndugu yangu, shukran sana.
Karibu sana Benjamin Mkapa.
Vipi hali ilivyo kwanza hapa?
Tunashukuru watu tayari wamekwisha kuanza kujitokeza, watu wana hamu kweli kweli. Unajua tena mechi hii watu wanaitamani kweli kweli.
Kabisa, pengine itakuwa dabi ya aina yake kwa sababu kila timu inajitapa kwa kikosi kilivyo, kila mtu anaamini ana ukuta thabiti, kila mtu anaamini ana washambuliaji wazuri, ila wengi wanasema Jean Baleke na Jonesia Rukyaa mara nyingine tena.
Wamekutana. Kwa sasa pale kwenye hat-trick sasa hapo ndo napawaza.
Si ali pale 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 ndo wanapopawaza pale ya Morogoro ya Chamazi.
Alimpa ile ya Morogoro, akampa ile ya Chamazi, hii ya Benjamin Mkapa.
Nini kitajiri ndugu yangu, umeshafikiria hilo?
Mtihani
Wanasema je, Inonga atafanikiwa tena dhidi ya Fiston Mayele au ndo
kumzuia Mayele. Lakini wamemuongeza Kennedy Musonda pale ndo nawaza.
kuna jogo yule Clement Mzize?
Kuna Clement Mzize na pale.
Au nikupe siri nikunong'oneze?
Niambie.
Wanasema hata Faridi Musa anafunga, yoyote anafunga.
Hata Faridi anaweza. Na nasikia pale nyuma hata Baka anaziweza hizi mechi siku hizi.
Na jana Big Brain Defender ameongeza mkataba ndani.
Shughuli ipo.
Tujiandae kwa ajili ya mechi.
Tusubiri nini ambacho kitakwenda kujiri baadaye.
Kafanya kazi. Huyo ni Malkia wa Ayoma Zai Mohamed, tukiteta kidogo kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Asalamu alaikum.